Nchini Ivory Coast, watu 13 wameuawa nchini Ivory Coast, wanne kati yao wakiwa ni watalii kutoka nchi za magharibi baada ya kupigwa risasi na wavamizi wa kundi la Al-Qaida wa tawi la Afrika ya Kaskazini katika mji wa pwani nchini humo. Shambulizi hilo la hivi karibuni kati ya mashambulizi kadhaa yaliyotokea siku za nyuma ni thibitisho kwamba kundi hilo lenye msimamo mikali ya kidini linapanua uwepo wake Afrika Magharibi. Taarifa ya serikali imesema wavamizi sita walizishambulia hoteli zilizopo katika ufukwe wa eneo la Grand Bassam kabla ya kuuliwa na vikosi vya usalama. Eneo hilo ni maarufu miongoni mwa watalii na ni takriban kilomita 40 kutoka mji wa kibiashara wa Abidjan. Kwa mujibu wa msemaji mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa, miongoni mwa watalii waliouawa ni raia wa Ufaransa. Uraia wa watu wengine waliouawa bado haujajulikana. Hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani wa Ivory Coast Hamed Bakayoko baadaye alisema raia wa kigeni kutoka Ufaransa, Ujerumani, Burkina Faso, Mali na Kameruni walikuwa miongoni mwa walioathirika.